Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Kagera. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael katika uzinduzi wa mradi wa biashara ya kaboni awamu ya pili kwa wakulima wadogo wadogo uliofanyika wilayani Muleba mkoani Kagera, huku mgeni rasmi katika mkutano huo akiwa ni Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira. Toa salamu za mkoa wa Songwe kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Itunda amewahakikishia washiriki wa mkutano huo kwamba mkoa wa Songwe una hekari zaidi ya 458,000 za misitu, huku hekari zaidi ya 1,918,000 za eneo linalofaa kwa kilimo. Hivyo mkoa wa Songwe utatumia maeneo hayo kuanzisha biashara ya kaboni kwa kupanda miti na mazao mchanganyiko katika maeneo hayo.
Naitwa Solomoni Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe, lakini niko mbele yenu kumwakilisha mkuu wangu wa mkoa wa Songwe, Daktari Francis Michael. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kwanza kukushukuru na kukupongeza sana kwa kazi nzuri unayofanya katika taifa letu. Tunatambua jitihada kubwa za serikali kwenye hili eneo la biashara ya kaboni. Mkoa wa Songwe una hekta 458,915.32. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Songwe una hekta 1,918,776.94 kwa ajili ya kilimo, lakini eneo pekee linalotumika katika kilimo ni 30% tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuahidi, tunafahamu manufaa ya mradi huu. Ulituasa kwenye kikao au semina ya wakuu wa wilaya kule Dodoma, na umeutolea mfano mkoa wa Katavi na kuahidi kwa niaba ya mkuu wa mkoa, eneo hili ambalo ni 70% ambalo halitumiki kwa kilimo kwenye mkoa wa Songwe, sasa tunaenda kutekeleza mradi huu kwa vitendo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mambo ya msingi ambayo ninaamini tukiyasimamia yatatusaidia kufikia lengo. Tumethubutu kwenye sekta ya kilimo kupitia ufuta. Hivi ninavyozungumza na wewe, kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mwaka huu, kwa mshikamano wa viongozi wa wilaya ya Songwe pamoja na wananchi, tumeweza kuuza zao la ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani zaidi ya shilingi bilioni 14 zimeenda kwa wananchi. Lakini mapato ya halmashauri sasa tuna zaidi ya shilingi milioni 600, ila mpaka tutakapokamilisha minada yote tunatarajia kukusanya mapato ya shilingi bilioni 1. Ni mapato ambayo hayakuwepo. Nasema haya kwa sababu naamini ili jambo liweze kufanikiwa linahitaji commitment ya viongozi. Viongozi wa mkoa wa Songwe tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa tumethubutu kwenye eneo hilo. Lakini pia ipo mifumo ambayo mmeijenga huko nyuma kwenye sekta ya madini. Hivi ninavyozungumza na wewe, kupitia commitment ya viongozi tunachangia shilingi bilioni 32 kwenye mfuko mkubwa wa serikali kupitia sekta ya madini.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.